Kwa majina naitwa Masud Mambo, CEO wa Triple M Matunda Point. Leo siku ya Jumapili ya tarehe 10 jioni hii, tupo hapa kwenye tukio la Super Sunday ambalo lina lengo la kutukutanisha vijana ambao tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunajishughulisha katika maeneo mbalimbali. Tunakuja leo mwisho wa mwaka kwa pamoja kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kushare experience kwa kila namna ambavyo kila mtu ameweza kujitafuta kwenye engo yake. Kwa hiyo tutakuja kushare experience ya kila mtu and then tunakuja kuwa connected na watu tofauti. Tunakuja pamoja pia kuweza kujadili fursa mbalimbali ambazo kila mmoja anakutana nazo kwenye engo yake. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa kuna watu wengi wametokea maeneo mbalimbali. Tuna watu kutoka benki, kuna watu ambao wamejiajiri, kuna watu ambao wameajiriwa na makampuni tofauti tofauti, kuna watu ambao wametoka serikalini. Wote wako hapa kwenye Super Sunday ya Matunda Point 2023 kwa lengo la kuja kuwa connected, kwa lengo la kuja kupata experience mpya kutoka kwa wengine ambao wanafanya vitu katika engo mbalimbali. Sasa kama mnavyoweza kuona tukio limekuwa ni kubwa sana, na tumeweza kulifanikisha kwa nguvu za watu ambao kama unavyoona wamejitokeza, wamejitoa kwa moyo, lakini pia wamekuja wana support Matunda Point. Kila mtu amekuja hapa anajua umuhimu wa matunda, wamechukua package moja moja, wanakula matunda vizuri, wanakunywa juice, kuna nyama choma kama unavyoona, kuna games mbalimbali ambazo kila mtu anakuja anacheza kitu ambacho anakipenda. And again tunapenda sisi kama Matunda Point tunapenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha tukio hili hapa. Kama unavyoona tuna wadhamini kadhaa, tukianza na Lapex Properties ambao ni wanadili la uuzaji wa masuala ya ardhi, pia utoaji wa elimu na ushauri wa masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi. Tuna watu wa The Best Choice wanadili na masuala ya uuzaji wa viatu, mapochi. Again kuna watu wa Nick Store ambao wanadili na uuzaji wa nafaka, wanapatikana maeneo ya Kinondoni. Again tuna watu wa Juju Bakery ambaye anadili na masuala mazima ya utengenezaji wa keki, kwa hiyo wanapatikana maeneo ya Palestina. Again tuna mtu wa Street Games ambaye yeye anadili na masuala mazima ya uuzaji wa games PlayStation hizi, ambaye mpaka leo ana branch mpaka Kenya. And last one
Labda tutegemee hiki kitu itakuwa inafanyika kila baada ya muda gani, na kwa nini umeamua kufanya hiki kitu? Labda kuna jambo lishakupitia ndio maana ukaamua kufanya hiki kitu.
tuna mwingine ambaye ni inauzwa ambaye anadili na kuuza masuala ya accessories za simu, laptop, computers na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini tukio kama hili hapa tunafanya kwa mwaka mara mbili. Kwa mfano last time tulifanya mwezi wa pili tarehe 26, leo tunafanya mwezi wa 12 tarehe 10. Again tunatarajia mwakani pia mwanzoni tutafanya pia ndani mwezi wa pili wa tatu. Kwa hiyo ni tukio ambalo tumekuwa tunalifanya kila baada ya miezi 6, miezi 5 6 tunafanya, kwa sababu tunaamini watu wanakosa fursa nyingi za kukutana pamoja. Matunda Point inatumia fursa hii kuweza kukusanya watu pamoja, waje pamoja, tuweze kuongea, kujadili fursa ambazo zinapatikana katika nchi yetu na kuweza kubadilishana mawazo. Pengine wewe unafanya biashara ya mchele, kuna mwingine anauza viatu, wewe ambao unauza viwanja, kuna mwingine anauza matunda. Kwa tunapokuja pamoja kama vijana wa generation mpya ambaye tuna lengo pamoja kuweza kuifikisha Tanzania mbali, familia zetu zifike mbali, tuweze kuwa na uchumi imara. Tunakuja kwa pamoja, tuna share experience na fursa mbalimbali, tuweze kujikwamua kiuchumi.